Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia napenda kuwashukuru waliokuwa ni sababu ya sisi kuhudhuria katika jambo kama hili. Ndugu yetu Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kwa nia yake, maana nia anayojua ni yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu azidi kumpambia na wasaidizi wake. Haya si yeye peke yake ayafanyayo, ana wasaidizi. Kwa lugha ya kisiku hizi huitwa wapambe, lakini ikiwa ni wapambe kwa jambo kama hili, na mimi pia naomba niwe ni mpambe au vichuzi. Kama ni kuwa kichuzi kwa ajili ya kupamba jambo la Mtume, na mimi pia napenda niwe kichuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Abdulsamad naye gavana amesema uko tayari kwa jambo la Mtume awe kichuzi, na sisi sote tuko tayari. Na lao si hilo hatungekuja kwenye hafla hizi. Kuna hafla nyingi zafanywa na watu wakazisherehekea, wakazipigia debe, lakini wallah hakuna sherehe ulimwenguni yastahiki kuitwa sherehe. Hakuna mtu ulimwenguni afaa kusherekewa wala afaa kufurahikiwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakhta man qad hadar dhal jam'u yahnahu yahna. Al-Habib Ali al-Habshi asema bahati ni yule alihudhuria mkusanyiko wa Mtume, yahnahu yahna. Huyo ndo afaa kupewa congratulation, tena kupewa tena congratulation. Ya saadatuhu fi dunya, kusudika kwake ameanza hapa hapa duniani kwa yeye kuhudhuria vikao vya Mtume. Hangekuhudhurisha hapa Mwenyezi Mungu katika kikao cha Mtume, ila ataka kuhudhurisha huko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya saadatuhu fi dunya wa bushrahu fi ukhra, na twampa bishara kubwa, ana bishara kubwa hoyo siku ya kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie hapa tu, kama tunavyohudhuria vikao vya hapa, huko tuhudhuria kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jamanini, hoko hakuna mahala pazuri kama kuweko na Mtume. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye Mtume, lau kungekuwa kuna sehemu nzuri hoko kesho akhira, lau kungekuwa kuna sehemu nzuri hoko peponi.
Nampenda Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa
Ruhu damu.
lau kungekuwa kuna sehemu, sikiliza kwa makini, kungekuwa kuna sehemu nzuri, kungekuwa kuna sehemu bora, kuna sehemu takatifu, angetufundisha. Lakini hakutufundisha, ila alituambia sisi, idha sa'altumul jannata fas'alil firdausal a'la, mukiomba pepo musiseme tutaka kuingia peponi, ombani muingie firdausal a'la, firdausi ya juu. Kuna nini huko kwenye firdausi? Kuna kina nani? Kuna mapambo gani? Kuna mazuri gani? Sikiliza, kama wewe wajua mazuri. Si kila mtu ajua mazuri, si kila mtu ajua mzuri, lakini huyu ndiye mzuri na huyu ndiye mazuri. Fa innani fiha, mimi niko hapo. Haikutoshi kuwa hapo hapo kwenye Firdausi kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimeliona jambo hapa Maulidini na hutokea mara nyingi, ikanihudhuria khatir. Amekuja gavana hapa akahudhuria, baadhi ya ndugu zetu, kila mmoja naye ataka kupanda jukwaa, akasema haingekuwa Mtume uhai si angewatwa kwa selfie hizi. Alhamdulillah, tumekuwa umma sisi wa kusherehekea, ambao wakati Mungu ana hikma yake yasiweko haya maulidi wakati wa Mtume. Ungewezekana kila mmoja ataketi pembeni mwa Mtume, kila mmoja, kila mmoja. Wewe angalia tu viongozi wa kidunia tu wakitokea mahala kwa wale wapenda dunia. Mwenyezi Mungu nawe akubariki, akupambe kama ulivyonipamba, na kila atakaye kunipamba Mungu naye atampamba. Hayo, fi dhalika falyatanafasil. Viongozi wa kidunia wakihudhuria mahala utaona kila mmoja upigania, huyu ataka hichi, huyu ataka hichi, huyu ataka kufanya yao, huyu naye ataka simama mbele yake. Jamanini, huyu Mtume angekuweko na sisi zama hizi na hali yetu sisi tumpendao, mnafikiri angekuwa hawezi kutoka hucha hizo selfie?
Angepewa nafasi hata wakati huswali pia kuna watu wengine wangesimama naye wataka wapige takbiratul ihram naye selfie. Yaani watu walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume ametupenda, hangetupa nafasi kama hii. Angesema ni hata nini wewe peke yangu, lakini yeye ataka kuwa na sisi paka peponi. Ni mimi na wewe tu tunataka kujichelewesha. Lakini ametuambia fa innani fiha, ombeni pepo hiyo, mimi nitakuwa hapo. Na ndipo angalia alipokuwa akihutubu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaja mbadui. Mbadui ni watu wanaishi mashamba. Hawa wabadui sijui kizungu uitwaje, maana kama Nairobi mpaka unene kizungu ndio utafahamika. Oshago. Haya, ni watu wanaoishi neno la kisawa, sikawa mnena makosa kisha mkanetea balaa. Osha ni osha ni ashago, oshago. Watu wa kutoka oshago wale wa hawachi, ni kila jambo wao ni go tu. Mtume swalla sallam ya khutubu. Sasa huyu bwana alikuwa na tabia kila akija akisikia Mtume ya khutubu yaelezea kiyama, kiyama, hichi kiyama kimetukoma hapa. Hichi kiyama kitajwacho ni lini? Akamuuliza Mtume. Mtume kwa kwenye mimbar akamwambia, Rasulullah, mata saa, imekuwa saa zote kiyama kiyama. Lini sasa hicho kiyama? Hebu tuambie na sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumjibu, akaendelea na khutba. Lakini alipomaliza khutba akauliza, nani yule alikuwa akiulizia kuhusu kiyama? Leo akasema ni mimi ya Rasulullah. Sikiliza suala, madha a'adatta laha, wewe wauliza kiyama. Kiyama chataka maandalio, kiyama chataka ujiandalie. Wewe umekiandalia nini? Jamani, tafadhali punguzeni mazungumzo mlioko huko. Haya pia ni katika maulidi. Twaomba ana atakaye kuzungumza atoke nde. Yes, tusikie na sisi tusimsikie. Umekiandalia nini hichi kiyama? Jamani, ni kiyama chataka maandalio. Sikia suala hili la Mtume. Na sisi tumekuja kwenye hadhara ya Mtume. Ni kama Mtume atuambia madha a'adatta laha. Kila mmoja katika sisi ajiulize ile swala. Tumekiandalia nini hichi kiyama? Chataka maandalio. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba watu wataambiwa ingiani peponi, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale mlikuwa mkiyafanya, sio ta'malun kwa kutamani tu. Hakuna pepo ya kutamani, pepo ni kwa kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, umekiandalia nini? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimekiandalia mambo mawili, na hakika ni jambo moja, hubbullah wa rasulah, nampenda Mungu na nampenda Mtume. Haya ndio maandalizi ya strong katika maandalizi. Yaani mimi naswali, nafunga, natoa zaka, lakini hizi ni amali tu tumelazimishwa, lazima wataka by force utafanya. Lakini kuna kufanya kwa kupenda. Hata sisi katika kwenda kwenye maulidi, kuna wana kwenda maulidini kwamba fulani asiponiona bwana atakasirika. Maana kuna watu wengine akikualika maulidi usipokwenda hataki kujua ulikuwa mgonjwa ulikuwa nini. Nimekuja maulidi yangu hukuja, santa sana bwana. Hakuja, sasa thawabu si zake. Wewe umeshamwalika, wewe una thawabu ya kumwalika. Hakuja mtu kule, almu'minu ma'adhirun. Mtume sema mu'min huwapa wenzake excuse. Miskini pengine hakupata, miskini pengine amesahau, miskini pengine ameshikika. Wewe umemwalika, yeye hakuja, wewe thawabu za kumwalika ushapata, na pengine wale angekuja yeye pengine haungetosha. Maana kuna watu wengine mmoja kwa watatu. Sasa mwingine anakwenda kwa kuogopa, lakini sio kwa mahaba kwa yeye ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu asema, ya Rasulullah, mimi maandalizi makubwa niliyoandalia ya siku ya kiyama ni mapenzi ya kukupenda wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka niliwahi kuzungumza juzi juzi, kuna watu humswalia Mtume kwa shida, kwa matatizo, kwa sababu wamesikia hadithi ukiwa na matatizo mswalie Mtume. Lakini kuna watu hawana shida, hawana matatizo ya dhahir, wamswalia Mtume na waweka maulidi si kwa ajili ya shida wala kwa matatizo, ni kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mmoja wetu ni huyu ndugu yetu Imran.
Sisi pia husoma maulidi, lakini utakwenda kwa huyu mwambie bwana nimepungukiwa na chumvi, mwingine mwambie nimepungukiwa na makaa, mwingine mwambie. Lakini mtu hataki kitu, atakaone watu wamekaa wamsifu nani? Wamekaa wamswalia nani? Kuna mapenzi zaidi ya hayo? Mwenyezi Mungu atupe na sisi haya mapenzi. Sahaba huyu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimejiandalia jambo kubwa nililoandalia hiyo kiyama ni mapenzi, jawabu lilikuja kwa Mtume, anta ma'aman ahbabta, wewe utakuwa na umpendaye siku ya kiyama. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akatwambia, lau mtu atakufa na ameshika zile nguo za Alkaba, ishara nzuri, si ishara nzuri? Ishara nzuri hiyo. Tena sisi tutasema mashallah, amkufa nshika Alkaba, lakini Sayyidina Ali atuambia hatofufuliwa ila na yule anayempenda moyoni. Moyoni mwako wewe wampenda nani? Moyoni mwako wewe wamtanguliza nani? Watanguliza kitu gani? Kitu gani wewe wakitanguliza? Angalia Sayyidina Umar bin al-Khattab alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka mimi niwe napendekeza zaidi kwake yeye kuliko mali, kuliko nafsi, kuliko mzazi, kuliko watu wote. Sayyidina Umar akamwambiaje? Ya Rasulullah, wewe mimi nakupenda kushinda kila kitu ila nafsi yangu. Ama tukija masala mimi nafsi yangu na wewe, mimi nafsi yangu naipa priority. Ukweli, hakuna unafiki. Mwambie bwana, mimi ndo best friend wako. Mimi zingine upambana na mtu akanambia, ustadh, mimi ni followers wako mkubwa sana, darasa zako zote sizikosi. Ukimuuliza darasa fulani, hilo sikuweko, lingine hilo, kumbe darasa lake lilikuwa ni moja tu la kula wao basi. Sasa yeye ni followers khalas. Sasa angalia mtu zingine akwambia bwana, mimi nampenda Mtume swalla sallam. Kumpenda Mtume ni awe first priority. Kuna jambo nafsi yako yapenda na Mtume halipendi, utatanguliza lipi? Kuna jambo nafsi yako yafurahia, Mtume halifurahii, utatanguliza lipi? Kuna jambo nafsi yako laliridhia, Mtume haliliridhii, utatanguliza lipi? Kuna jambo mke wako alitaka, Mtume halitaki. Kuna jambo mtoto wako alitaka, Mtume halitaki. Angalia Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni khalifa huyu. Watoto wake Ramadhani walimwambia, baba, wenzetu washanunuliwa nguo zaidi. Unajua maana khalifa? Zaidi ya president. Manake president si ana kanuni mara za kuwa impeached. Huyu hakuna. Khalifa hakuna ati kutolewa sijui na maseneta na hizi kanuni za kijinga jinga. Kuna kanuni watu wameweka wao waweza kutoa watu, wao hawatolewi. Hao umepata hiyo? Salal. Hata Israeli hutoa ruhu na yeye mwisho hataitoa. Hawa wameshinda hata Israeli. Yaani wao huwatoa wendani wao, lakini wao hawafai. Umeona wewe kanuni za kibinadamu hizi? Sasa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz huyu khalifa ni kiongozi wa Islamu. Watoto wake wamekuja wamwambia, bwana, wenzetu wameshanunuliwa nguo zaidi, sisi bado. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ende kwa keshia ambaye anashika Baitul Mal, amwambia utaweza kunikopesha mpaka Ramadhani kimalizika, nikipokea mshahara wangu nitalipa, watoto wangu hawana raha. Unajua watoto wakisikia ufurahia Ramadhani, lengo lao si Ramadhani, wao wanapo wapiga hapo, pigia wapi? Idi. Idi lini? Ndio kuona mtoto, hakuna mtoto atakuuliza Lailatul Qadr lini, Idi lini, Idi lini, yeye ana hamu ya Idi tu. Sikiliza, angalia watu walivyokuwa ni wacha Mungu na hawatangulizi mbele ya ucha Mungu yoyote awe atakao kuwa. Madamu hapa kuna ucha Mungu na hapa hakuna ucha Mungu, mimi nitatanguliza ucha Mungu. Ndio wewe ni kiongozi wangu, umenichagua. Alimuuliza swala, mimi niko tayari kukopesha, una hakika utakuwa hai mpaka uweze kulipa? Akamwambia hasbuk, tosha tosha, sitaki nitukue dhima alafu nife na dhima. Akarudi nyumbani mnyonge. Watoto wakamuuliza, baba una nini? Akamwambia, wanangu, mkitaka nitatafuta njia yoyote niwalete nguo zaidi, lakini babenu aingie motoni, na mkitaka subirini nyinyi na babenu muingie peponi. Akamwambia, baba, tutasubiri.
Angalia namna gani tunahitaji sasa tuwe na kiongozi kama Umar ibn Abdul Aziz na mshika hazina wa senti kama huyu na watoto kama hawa. Ah, baba piga ua. Kuna watu majumbani wake zao waambia ukitoka bwana mtie mtu mtanga, kama mtanga humshiki masala, kama masala mshiki mtie acid, lakini usirudi hapa mpaka urudi na chochote. Sasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amwambia Mtume wazi wazi, mimi nakupenda sana lakini nafsi yangu naipenda zaidi. Mtume swalla sallam akamwambia, la ya Umar, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Sikiza, sio vitendo. Hii hadithi wingi haifahamu. Mtume swalla sallam asema haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka iwe matamanio, sio vitendo. Wajua kufanya kitendo bila kukitamani, lakini huwezi kukitamani ambacho kwamba si kweli hukitamani. Unajua maana kutamani? Kitamani kizungu nini? Kuwish. Ndio kuwish. Huwezi kutamani ambacho kwamba si kweli hukukitamani. Nilikuwa hata sitamani, basi tu sijui ilikuwa vipi vipi, mara nikajiona niko na mwanamke. Huwezi kutamani mwanamke ila ni kweli ulifanya nini? Ulimtamani. Sasa Mtume asema kule kutamani sio kufanya, kule kutamani iwe yenda sambamba na ninavyotaka mimi. Huyu ndio anayeniamini. Na ikiwa hivi ndio imani, sisi watu wa vikao vya kumsifu Bwana Mtume swalla sallam tutatakiwa matamanio yetu tuangalie. Kila mmoja ana kitu anakitamani chaendana na matamanio ya Mtume swalla sallam. Sayyidina Umar aliposikia maelezo kama haya akamwambia Rasulullah, hivi sasa wewe ni bora kuliko mali yangu, kuliko familia yangu, kuliko hata nafsi yangu iliyokuwa ina mbavu. Mtume akamwambia alana, ikiwa wewe wasema matamanio yako huwezi kuyatanguliza mbele ya matamanio ninayotaka mimi, hivi sasa imani yako imekamilika. Sisi tuhudhuria hivi vikao. Je, ni vipi matamanio yetu? Wewe baba, watamani nini juu ya watoto wako? Wawapendelea nini watoto wako? Kuna msemo tuliwahi kuuzungumza kwamba kuna kisa, nimalizie kwa hichi kisa. Bwana alioa katika kabila ambao si yake. Bwana alioa katika kabila ambao si yake. Kukatokea vita pale, akaua katika ule mji, ikabidi akimbie. Walitaka kumdhulumu, ikabidi kwa kutetea haki ya mkewe akaua, akatoka katika ule mji. Wakaenda mji wa mbali sana. Wakafika katika ule mji, wakashukia nyumba ya shekhe. Shekhe ndo shekhe wa kijiji pale. Ule shekhe akamkurubisha ule bwana, akimwangalia na mke wake, mke mboko. Mayo mato hana pazia. Bas shekhe akaona hii ngoma yastahiki iwe ya shekhe hii, lakini nitaipata vipi na ngoma ya watu? Sema bwana, mashekhe ukosea. Shekhe akapanga mpango, plani, kwa takana watu watatu watoke kwenda mahala fulani kama kufikisha ujumbe. Na hiyo sehemu kwenda ni siku tatu na kurudi ni siku tatu. Shekhe akauliza nani watakujitolea kutoka katika sabilillahi, wakajitolea watu wawili watatu, kawa ni ule mume ule mwanamke ambaye shekhe amemlenga. Ule shekhe akanena, haya nafasi nzuri, siku tatu kwenda siku tatu kurudi, bila shaka nitapata opportunity mzuri hapa. Ule bwana akatoka. Siku alipoondoka shekhe usiku akatatata, yani akaenda taratibu slow motion kuingia nyumba ya ule mwanamke. Lakini wajua tena kukiwa na giza na nyumba ikiwa ulikuwa ukikaa wewe utajua hapa meka, lakini ukishakumwatia mtu mwingine pengine wewe taa umeweka pale akaileta hapa. Shekhe kwa bahati mbaya giza akaenda kagonga kitu, mwanamke akashtuka, nani? Ah, mimi shekhe. Shekhe, unani usiku huu? Ah, fadhali nikwambie la ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kufa gari kufa dereva. Mimi bwana, I'm dead for you, nimekufa kwako. Ah, shekhe, mimi ni mke wa mtu, potelea mbali. Waarabu kwambia kupenda mke wa mtu kama mlinzi wa benki, hulinda mali ya watu, hata siku moja hayatakuwa yake. Na wewe utabaki na kupenda tu. Ukipenda mke wa mtu kama ule mlinzi wa benki, waambie bwana ulinda senti zake, Tabaki yeye mwenye kuzilinda tu, lakini haziwi zake. Sasa Sheikh, mimi ni mke wa mtu ambaye fanya njia yote bwana, mimi siwezi kusubiri kwako wewe. Yule mwanamke akamwambia sawa, mimi nina sharti. Kuna suala nitakuuliza, ukilijibu hili swala, na hapa napenda munisikilize, na maana makubwa nataka, ujumbe mkubwa nataka kuutuma kwetu sisi. Nataka nikuulize hili swala, ukiweza kunijibu basi mimi, wewe nenda mpaka kesho, ukiniletea jawabu kesho usiku wewe njoo ukeshe na mimi. Kama utazengia kula nini, kula nini, kunwa nini, shauri yako. Mimi nishako, lakini ukiniletea jibu sahihi. Swala gani? Akamwambia samaki asiharibike hutiwa chumvi. Ule samaki asiharibike hutiwa chumvi akafanywa dry fish, si ndio? Sasa chumvi isiharibike tuitie nini? Utacheka, lakini kuna suala gumu hapa. Napenda mnisikilize sana, kila mmoja kwa tabaka yake. Shekhe akasema sikosi hili, mimi nina darasa asubuhi nafundisha wanafunzi kina Taufiki wako kina Lukmani, utawauliza watanijibu. Na kweli asubuhi kwenye darasa shekhe baada ya kutoa darasa akamwambia, bwana mimi leo nina suala nataka nijue nani katika nyinyi ni hodari. Hakujua kwamba yeye mwenyewe ameshindwa. Ulivyoona alikuwa mjanja, nitakujua katika wanafunzi wangu nani hodari. Huyu samaki asiharibike, watu mtia chumvi ili wakamkausha. Huwezi kumkausha bila chumvi. Ndio ile chumvi yamfanya huyu samaki asifanye nini? Asiharibike. Lakini sasa tunataka chumvi tuihifadhi isifanye nini? Isiharibike. Tufanye vipi? Sasa kuna tabia ya watu hawataki kuonekana hawajui. Neno la kusema hatujui wao ni aibu, lazima aseme. Huyu akajibu hili, huyu akajibu hili, huyu akajibu. Lakini shekhe kila akiangalia yale majibu, kukawa kuna bwana mmoja amekaa kimya. Wale watu wakatoka wakaenda zao, yule bwana amebakia tu. Shekhe akamzungukia, wewe kujibu hujibu na kutoka hutoki, unkaa tu. Tolea mijito yako hiyo hapa. Yule bwana akamwambia Sheikh, mimi ninalo jibu lakini sikutaka kujibu mbele za watu. Jibu gani? Akamwambia naam Sheikh, nisamehe. Na hakika wewe suala hili kuna mwanamke ulikuwa umemtaka, na huyu mwanamke ni mtu mwema, ametaka asikuvundie heshima yako, akakupa yani chandovi kama hichi, suala kama hili, kwa sababu haya maneno ni beiti ya zamani walohutubiwa watu wakaambiwa, ya rijala alilmi ya milha albalad, ewe wenye elimu ambao ndio nyinyi ni chumvi ya mji. Mata ya rijala alilmi ya milha albalad mata yasluhu almilhu idha almilh, mata yasluhu almilha idha almilhu fasad. Chumvi itatengea lini ikiwa yenye chumvi yenyewe imeharibika? Iloharibika ni chumvi, utatarajia kingine kipi kiharibike? Ikiwa viongozi ndio watakuwa wameharibika, tutatarajia raia ikiwa mashehe wameharibika, tutahitaji walioko chini watengee. Ikiwa baba ameharibika, utatarajia mtoto atengee. Ikiwa mume ameharibika, utatarajia mke atengee. Ikiwa ustadhi madrasa ameharibika, utatarajia wanafunzi. Ikiwa mwalimu skuli, ikiwa MCA, ikiwa mbunge, ikiwa seneta, ikiwa governor, ikiwa waziri, ikiwa raisi, watarajia wao ndio chumvi. Sasa samaki wasiharibike, watiwe wao. Wao wenyewe wameharibika. Sijasema wao wameharibika, ni kila mmoja kwa position yake. Ndugu yangu, usitukue hayo, jiangalie wewe. Wewe, kila mmoja katika sisi ni chumvi. Lakini sasa ni chumvi ambayo kwamba yaweza kukihifadhi kitu kisiharibike, au we mwenyewe ushaharibika. Chembe choleo aliyosema sema, nilitarajia angalau atakuwa merudi khalas, hafai ndururu. Sasa wewe, mimi nilitarajia hii chumvi ngai itatusaidia kutengeza hii samaki, chumvi yenyewe imeharibika. Sasa samaki tutawahifadhi vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, vikao kama hivi lengo ni namna gani sisi tutamfuata mtume Kuliko matamanio yetu. Kila mmoja anacho anaokitamani, kila mmoja anacho anaokitanguliza, lakini tumweke Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Na hatuwezi kumweka Mtume mbele ila kwa kumsoma. Tuwasomeshe watoto wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa watoto wa kitajiri. Siku hizi jamani, ni wasoma wa madrasa. Ukiona mtu soma madrasa unajua mmoja katika mawili, ima ni mtoto wa maskini au alifeli skuli. Ukimwona mtoto madrasa, ima kijana cha maskini, mimi nitawaambia kweli, au ni mtoto wa tajiri lakini amefeli, basi mpekeni chuoni. Akisha kufeli huku ndio upelekwa. La, tusome Mtume. Si lazima uende madrasa. Siku hizi alhamdulillah mitandao kila aina, kila aina. Ingia wewe, mjue mtume wako, utazidi kumpenda, utazidi kumtukuza. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atubarikie. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshe dhiki zao. Na wenye mazuri Mwenyezi Mungu awazidishie mazuri yao. Na wenye mahaba Mwenyezi Mungu awazidishie mahaba yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu abarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Na wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na walokufa wazazi wetu Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.